Aha, this is good. Okay, kwa hiyo sasa kitu ambacho kipo hapa tulikuwa tunaangalia jinsi ya kunani ya kudownload ma MetaMask. Kwa utaingia kwenye metamask.io, pale itakupeleka sehemu ambayo ndo hii hapa MetaMask kama hii unavyoiona. Utaambiwa get started. Kwa hiyo utaingia, utaanza. Kwa ukifika hapa itakuonyesha unaweza kuimport. Kwa mfano kama mimi nilikuwa na wallet yangu, lakini kuna yale maneno 12 najua, ndio hapa inaitwa import using secret recovery phrases, au unaweza nikasync na MetaMask ya kwenye extension ya kwenye kompyuta. Mimi mara nyingi napenda kuweka tofauti kwenye kompyuta na hii ni tofauti, afu na create one. Kwa hiyo sisi tuna create, tunatengeneza mpya. Kwa hiyo kama hapa hii ni nani yetu, ni sehemu yetu ya kutengeneza hiyo. Una uwezo wa kuweka remember me au una uwezo usiweke. Sawa? Haya. Kwa hiyo hapa nitaweka password yangu. Jinsi ya kutengeneza password nzuri inakuwa ni hivi. Angalia. Angalia ninavyotengeneza password yangu mimi. Naweza nikafanya hivi. Nikasema angalia kanga. Ka nimeweka kubwa. Nikaweka na hii kubwa. Lakini kanga nikaweka ndogo. Umeona? Kanga dola dola 1 2. Umeona? Alafu kanga dola dola 1 2, alafu hash hash. Umeona? Kwa hapa inaonyesha ni strong. Kwa hiyo na ni password zako zote unatakiwa uziweke kama hivyo. Kwa hapo nitarudia kama hivyo, dola dola 1 2 na hash hash. Kwa hiyo nakubali kama hapo nimeweka remember me, lakini mimi mara nyingi huwaga siweki. Hapa nakuuliza hapo natakiwa utie tick na understand hizo recovery phrase zangu zinaweza nisizipate tena. Kwa hiyo na create my wallet. Kwa hiyo ndio process ya ku create your wallet. Haya, hapa sasa, don't risk losing your funds. Protect your wallet by saving your secret phrase. Kwa hiyo hizi hapa, baada ya hapa kuna secret phrase ambayo mimi itanijia. Umeona? Kwa hapo naambiwa level very strong na nini kila kitu. Haya, naendelea. Kwa hiyo hapa haya ni maneno yangu 12. Haya maneno ambayo nitakayo review hapa, ninachotakiwa kufanya either niandike kwenye karatasi pembeni au siruhusiwi au sishauri, sio siruhusiwi, sishauri kuweka kwenye device yoyote ile ya kielektroniki. Maana yake mahaka wanaweza kukuhaki wakaiba hizo secret phrase zako, wakishaiba tu basi na kila kitu. Kwa hiyo kama hapo umeona, ya kwanza ni render, neno la pili unaandika kama yalivyo 1 mpaka 12, usichanganye. Kama moja ni render andika render, mbili ni stambo, hivyo hivyo mpaka neno 12 ambayo ni vanish. Ukishaandika pembeni unasema bwana mimi nimeyakumbuka. Sawa? Sijui unanielewa ninavyokuambia hivi? Yaani haya maneno unavyoyaona hivi, stage inayofuata kutokea hapa natakiwa niandike kama yalivyo. Umeelewa? Natakiwa niandike kama yalivyo. Kwa hiyo namaanisha haya inabidi niandike pembeni ili hilo zoezi kwangu mimi lisiwe gumu. Kwa hiyo nitakachofanya natakiwa niandike haya kama yalivyo, alafu niweze kuyafanyaje? Kuyaweka huko. Kwa hiyo hapo la kwanza ni nini? La kwanza ni render, utaweka. La pili ni nini? La pili ni stamp, utaweka. La tatu ni nini? Kwa hiyo inabidi uandike kama hivyo ilivyoonekana bila kusahau. Tumeelewana? Bila kusahau na bila chukua peni yako na karatasi, anza kuandika. Huku nikiwa nakusubiri wewe unaendelea.